Batuli.
Hey.
Hebu njoo. Unajua wewe unapenda sana kukaa huko ndani huko jikoni. Unapenda sana kukaa jikoni wewe.
Hamna mume wangu sasa jamani, sina pika jamani.
Tuachane na hayo. Hivi mke wangu, umesikia haya yaliyomkuta mama Zubeda?
Nimesikia.
Umesikia eh? Yaani ni aibu. Ni aibu kabisa. Na hili lililotokea kwa mama Zubeda hili, wanawake wote ndivyo mnavyofanya.
Mume wangu sio kweli. Kafanya yeye jamani, kwa ndio ujumlishe na sie. Kila mtu na akili yake.
Ah, sasa yule sehemu mkuta ya kumkuta, maana yenyewe mnafanya siri siri, mnafanya nyewe. Umeona? Yaani mama Zubeda sana mume yule kaolewa kabisa. Haya mambo yenu ya vikoba, mambo yenu ya vikoba. Akikosa hela ya marejesho na mumewe pia akiwa hana hela aenda kutafuta nje. Kafumaniwa kule kwa mzee nani yule? Mzee nani? Sikafumaniwa kule. Kisa ndio kufanya nini? Aenda kutafuta hela ya vikoba. Kwa hiyo maana yake nyinyi ndio mnavyofanya nyinyi. Kama sisi waume zenu tukikosa pesa za kuwapa kwa ajili ya marejesho, mnaenda kuzitafuta sehemu nyingine. Si ndio?
Ah, mume wangu mimi hata sipo hivyo.
Sasa kwani utasema? Sasa hapa mimi unisikilize kwa makini sana. Sawa? Kwa hili lilitokea hili, kwa hili lililotokea, kuanzia sasa hivi sitaki kabisa ujihusishe na masuala ya vikoba.
Mume wangu kweli jamani, mimi niache kikoba na hela zangu nilizotoa jamani, kweli niziachie?
Utajua mwenyewe za bure sio za kufanya nini, utajua mwenyewe, lakini mimi sitaki kabisa wewe uhusike na masuala ya vikoba. Kuanzia sasa hivi sitaki uhusike na mambo hayo. Sitaki kabisa kusikia, sitaki kabisa.
Ah bwana wewe, kama ungekuwa hutaki mimi sibo tu ungeniambia toka mwanzo kabla sijaingia.
Yaani haya kutoka kwa Zubeda, haya. Haya kutoka kwa Zubeda. Yatatokea hapo kwenye ndoa hii yatatokea. Na mimi mke wangu mimi wewe nakupenda, sitaki ndoa ichungulie shimo. Umesikia? Wafi akitokea mambo kama haya mimi naweza kuvumilia. Ndoa inakufa hapo hapo. Ndio nakwambia sasa. Sitaki kabisa ujihusishe na masuala ya vikoba mimi. Kwa sababu gani? Kuna siku mimi nitakosa hela ya marejesho kukupa wewe hela ya marejesho. Haya, hela ya marejesho naenda kufanya kuitoa wapi? Matokeo yake utafanya kama Zubeda alivyofanya, utaenda kuitafuta sehemu nyingine. Kuna ndoa tena?
Haya sawa, nimekuelewa.
Sio sawa, umenielewa. Unajifanya umenielewa alafu baadaye unayafanya mambo kimya kimya chini chini. Nikisikia Batuli, nikisikia sijui umenielewa vizuri kweli wewe?
Nimekuelewa.
Sitaki kabisa mimi hayo mambo.
Sawa.
Nenda kaangalie chakula nje.
Shoga yangu, hivi mama Ashura unamuelewa kweli wewe?
Mama Ashura.
Mama Ashura yeye. Kwani hajaja kukualika shughuli?
Hata sijamuona kwangu.
Hatari shoga yangu, amekuja kunialika shughuli, ameniambia anataka kumcheza mwanae. Mimi nikajua kwako kafika.
Sijamuona ndugu yangu.
Basi haya atakuja tu. Anapotaka kampani kwenye mashughuli atakuja.
Haya, namsubiria aje.
Shoga yangu, yaani nimekuita huko nyuma tuje kuongea. Hivi unajua kama shemeji yako sasa hivi anipi huru? Yaani ananibana kiasi ambacho yani mpaka nashindwa hata kuelewa. Hivi ninavyokuambia kwenye kikoba amenikataza na ameniambia nitoke kabisa. Yaani hataki kabisa kusikia masuala ya kikoba.
Kwa nini?
Nikienda gengeni ananifuata. Yaani ananyemelea kabisa, mtasema vile labda mimi huko ninapoenda labda naenda sehemu gani sijui. Yaani nimechoka udugu wangu. Yaani hata sijui nifanyeje. Ndio maana kwanza nimeona kwanza nikwambie shoga yangu, labda utanishauri kitu.
Kwanza nicheki. Yaani shoga yangu nilipokuona, nilikuona unajua mjanja sana. Shoga yangu unanitia aibu.
Sasa ndugu wangu, ndio maana mimi nikakuita hapa ili mradi nije kufanyaje, nije niongee na wewe unisaidie, labda kama kuna chochote ambacho unachokijua mimi na mimi unifanyie unisaidie udugu wangu.
Yaani nilivyokuangalia shoga yangu nilikuona wewe kweli mtoto wa mjini. Sasa hivi wasichana shoga yangu wote wanaume zetu tunawaweka hapa. Tunawainamisha shoga yangu. Sio unanielewa? Unachokiongea wewe ndio hiko hiko nachokifuata. Na kushangaa shoga yangu wewe unalalamika. Unalalamika nini sasa shoga yangu? Ilo swala shoga yangu niachie mimi. Kuna mzee mmoja ni mtaalamu balaa. Sio unanielewa? Yaani ukienda tu shoga yangu utanishukuru baadaye.
Basi sawa ndugu wangu, mimi nakutegemea wewe. Yaani nimechoka na vitabia vya shemeji yako sasa hivi. Yaani sielewi.
Mimi kuna sehemu hapa naelekea. Kwa hiyo hapo nikirudi nitakupigia simu au nitakucheki kwako hapo, nitakupeleka shoga yangu. Ila nakuomba shoga yangu, kikinuka hako usinitaje.
Ah, mimi siwezi kukufanyia hivyo ndugu wangu. Mimi ninachotaka tu unisaidie. Nimechoka. Yaani nashindwa hata kufanya mambo yangu kwa amani.
Sawa shoga yangu, mimi sina shida, nitakupeleka baadaye.
Haya poa.
Shoga yangu, jambo lako leo ndo mwisho. Nimekupata shoga yangu, twende. Yaani mume wako utamfanya kama mtoto, si unanielewa?
Yaani shogangu unavyokuambia ni unachelewa. Hivi mimi hapa nimekaa muda wote nilikuwa nakusikilizia wewe tu. Naomba tuondoke maana hapa tukizidi kuchelewa, yaani atatukuta.
Basi shoga yangu. Kwa shoga yangu, kwa mganga yeye ni pale mbele. Hakuna njia nyingine yote ya kupita zaidi ya hapa.
Shogangu mimi mtako tena ndo nishachoka jamani. Unajua tulipotoka mbali hatufiki tu muda wote jamani.
Sio mbali, ni hapo tu, tukivuka hapa ni hapo tu mbele.
Haya twende.
Ah, twende shoga yangu.
Wewe nini mbona umetoa haraka haraka?
Nimemwona mtu kama mume wako pale.
Mume wangu?
Eh, ndio.
Mume wangu mimi? Ah, hapana ndugu yangu utakuona. Wewe mume wangu si umemwacha nyumbani wewe?
Haki ya Mungu, mume wako pale nimemuona mimi.
Ah, ndugu yangu, sasa umemwona pale yuko wapi? Wewe unaona kuna mtu pale? Hebu tuondoke bwana, tuwai kurudi, wote kuna mawazo wewe. Huyu naye amalizi tu kukojoa muda wote huo. Wewe bwana fanya haraka.
Hivi wewe unatafuta nini lakini? Unampeleka wapi mke wangu? Eh? Unajiingiza kwenye matatizo ya bure wewe. Ushauri wa kijinga jinga. Yaani unamshauri mwenzangu mimi ujinga namna ile? Mke wangu mimi unamshauri ujinga namna ile? Unampeleka kwa mganga, si ndio? Ili mkaniinamishe. Ndio mnapotufanyaga sisi wanaume, mnatuinamisha eh? Mnataka kuniinamisha mimi, si ndio? Sasa mimi nakuinamisha wewe. Uko tayari kuinamishwa? Uko tayari? Hii ndio dawa ya wapotoshaji kama nyie. Pumbavu. Vipi, mbona hemo hemo?
Nimetokea hapa. Kuna pikipiki iko inataka kunigonga.
Pikipiki?
Eh.
Uwe makini sasa.
Haya, ngoja mimi niingie ndani kwanza nikapumzike.
Haya, sawa.
Vipi shoga yangu?
Niko poa tu.
Shoga, mguu wako. Hivi unajua kama mume wako Batuli nini ni mchawi?
Hivi Wewe Kasongo huyu huyu.
Huyo huyo shoga yangu namjua wewe, shemeji yetu ni mchawi.
Hebu acha masiara. Imekuwaje ukagundua ni mchawi?
Shoga yangu story ndefu. Acha tu nikuhadisie tu. Kuna juzi kati tu hapo nilikutana na Batuli. Akanielezea shida zake kuhusu mume wake, nikamwambiaje kuna mtaalamu, sina mjua yule mtaalamu wetu kule bondeni. Sina mjua?
Ndio namjua.
Ehe, shoga yangu, nikamwambiaje tufanye twende tukamuinamishe nani mume wako. Sina unajua tuna wale mambo yetu tuna wale wanaume zetu tunajua, tunaelewa. Hata shoga yangu kwenda kule shoga yangu tupo njiani kanitokea mara kibao shoga yangu mwanaume wake. Shoga yangu. Lakini sasa cha kushangaza Batuli mume wake hamuoni. Tumenielewa hapo? Shoga yangu tumeenda kwenye ule mto wa kule, si unajua ule mto?
Ndio ule mtu wa bondeni eh.
Shoga yangu tumevuka shoga yangu. Asinitokee tena. Shoga yangu amenizamisha kwenye maji shoga yangu. Nusu kufa shoga yangu. Amenionya niache mazoea na mwanamke wake. Upo?
Sasa sikiliza nikwambie. Huyo ni rafiki yako toka utotoni. Mmekuwa naye pamoja. Usimwache apotee, wachawi sio wazuri nakwambia. Sawa, watamfanya kitu kibaya. Yaani rafiki yangu zingatia hilo. Wewe yani mshauri. Hanune asinune akasirika atajua mwenyewe, ila wewe cha kufanya kazania sasa ili aweze kuachana na yule Kasongo. Si tunaelewana?
Sasa nikimwambia hata niamini.
Sawa, lakini weka bidii. Atakuelewa tu. Hadi namuonea huruma jamani.
Shoga yangu acha nikuache basi.
Sawa, mimi nipo tu hapa.
Haya, poa baadaye.
Karibu tena. Jamani, ni wachawi hawa.
Nakufa.